반갑습니다.
Nimefurahi kukutana na ninyi.
네, 소개받은 박우리 목사입니다.
Mimi naitwa Mchungaji Yuri Park kutoka Korea Kusini.
저는 한국에서 섬 남쪽에 있는 섬인 제주도에서 왔습니다.
Nimekuja kwenye kisiwa kimoja ambacho kipo kule Korea Kusini kinaitwa kisiwa cha Jeju.
저희 교회 이름이 대정 임마누엘 교회예요. 대정 임마누엘 교회.
Kanisa letu linaitwa Daejeon Emmanuel Church.
그러니까 대정은 지금 여기로 치면 뉴랜드라는 뜻이죠.
Kanisa letu linafanana maana yake na eneo la hapa Newland.
그러니까 아주 교회 이름을 짓고 나서 제가 후회를 했어요.
Mara baada ya kujenga kanisa langu nilijuta kidogo.
대정을 벗어날 수가 없는 거예요.
Siwezi kuvuka eneo la Daejeon.
그래서 우리에게 이름이 참 중요한데요.
Jina ni la muhimu sana.
이름은 바로 본질이고 언약입니다.
Jina ni asili na ni agano moja kwa moja.
그래서 최 목사님께 제가 선교사님께 교회 이름이 뭐냐고 물어봤었어요.
Nilimuuliza missionary Choi, jina lenu la kanisa ni jina gani?
아프리카 선교교회라고 하시더라고요.
Akaniambia ni Africa Mission Church.
그래서 하나님은 우리는 이렇게 지금 한 마을에 있는 교회 같지만은
Ni kama kanisa lipo kwenye kijiji kimoja fulani kanisa letu.
하나님께서는 아프리카 선교를 위해서 우리 각 사람을 부르시고 함께하고 계십니다.
Lakini Mungu yuko pamoja na kila mmoja na amemuita kila mmoja kwa ajili ya umisheni wa Afrika.
이번 한 주간 하나님이 우리에게 주신 약속의 말씀은
Neno la Mungu la ahadi ambalo ametupa wiki hii,
우리의 인생을 결정하는 것입니다.
neno ambalo linaamua maisha yetu.
저와 여러분의 인생을 결정하는 게 뭘까요?
Si kitu gani ambacho mimi na ninyi tunaweza kukiamua kwenye maisha yetu?
저는 태어나서 내 인생을 결정하는 게 우리 가정의 형편이라고 생각했어요.
Mara baada ya kuzaliwa nilidhani naweza kufanya maamuzi kwenye hali fulani ya familia yetu.
우리 부모님의 모습이 내 인생을 결정하는 것이라고 생각했어요.
Nilidhani kwamba naweza nikafanya maamuzi fulani kwenye taswira ya wazazi kwenye maisha yangu.
초등학교, 중학교, 고등학교 학창시절을 지나면서는 나의 성적과 또 친구들이 하는 그 말이 내 인생을 결정한다고 생각했어요.
Nilidhani pia maneno na matokeo yangu ambayo nimeyasoma shule ya msingi mpaka chuo kikuu ni yale ndio yanayoamua maisha yangu. Nilidhani hivyo
청년이 되어서는 한 달 만에 받는 월급이 내 인생을 결정하는 거라고 생각했어요.
nilipokuwa kijana. Na nikadhani pia mshahara ambao naupata ndani ya mwezi mmoja ndio unaoamua maisha yangu pia.
결혼을 할 때는 결혼을 한 내 아내가 내 남편의 어떤 신분이 내 인생을 결정한다고 생각했어요.
Na pia nikawaza mtu akifunga ndoa, mimi nikifunga ndoa basi mume wangu au mke wangu ndiye anayeamua maisha yangu kwa kile cheo chake.
그래서 때로는요, 너무 서글플 때가 많았어요.
Ndio maana kuna wakati nilikuwa najisikia njaa ndani yangu.
너무 좋은 부모님들 밑에 있는 가정도 있는데
Kuna watu ambao wapo chini ya familia nzuri.
우리 가정을 보면 그렇지 못한 것 같은 거예요.
Nikiangalia familia yetu haikuwa hivyo.
때로는 내가 원하는 성적을 받고 내가 원하는 어떤 성과를 냈을 때 너무 기분이 좋았어요.
Kuna wakati nikipata matokeo fulani au nikiweka matokeo fulani nilikuwa najisikia vizuri sana.
그런데 나의 기대에 미치지 못하는 결과와 일들을 맞이할 때는 너무 힘들었었어요.
Lakini ikiwa na wakati wa mazingira magumu ambapo nilipata matokeo tofauti na nilivyotegemea.
제가 목회자가 되고 나서 알게 됐어요.
Mara baada ya kuwa mchungaji nikaweza kugundua kitu hichi.
우리의 인생을 결정하는 것은
Kitu ambacho kinaamua maisha yetu sio taswira yangu nikagundua,
내 모습이 아니더라고요. 내가 있는 환경이 아니더라고요.
wala sio mazingira ambayo mimi nipo nikagundua, wala sio hali yangu nikagundua.
내 상황이 아니더라고요. 제가 지금 목회하고 있는 현장에는 한국의 부유한 사람들이 아주 많이 모여 있어요.
Kwenye shamba ambalo mimi sasa hivi nafanya uchungaji, ni watu wengi ambao wana utajiri mkubwa wanakusanyika kule.
제가 얼마 전에 한 분을 만났는데요.
Nilikutana na mtu mmoja muda mchache uliopita.
그러니까 이분이 우리나라 돈으로 치면 100억대 부자예요.
Huyu mtu ana utajiri kwenye nchi yetu kama bilioni hivi, bilioni 10 hivi kwa Tanzania.
여기 실링으로 보면 한 200억 이상을 가지고 있는 사람이죠.
Ni mtu ambaye ana pesa nyingi kiasi hicho.
그러니까 엄청난 이게 돈이 많은 사람이에요.
Maana yake nini? Mtu ana pesa nyingi sana.
그래서 저는 인생을 결정하는 게 돈이라고 생각했거든요.
Kwa mimi nikadhani pesa ni kitu ambacho kinaamua maisha yangu.
성공이라고 생각했어요.
Nilidhani ni pesa.
그러니까 그 사람의 인생은 어때야 돼요?
Kwa yale maisha huyu mtu anapaswa yaweje?
아무 걱정도 없어야 돼요.
Anatakiwa asiogope chochote, si ndio?
행복해야 돼요.
Anatakiwa awe na furaha, si ndio?
근데 그렇지 않은 거 있죠.
Lakini anajikuta hayuko hivyo ingawa na vitu hivyo.
그 사람의 삶이요, 마음대로 되는 게 아무것도 없어요.
Yale maisha yake haendi kama yeye anavyotaka hata kitu kimoja.
자녀가 4명이 있는데 다 국제학교를 다녀요.
Ana watoto wanne, wote wanasoma international schools.
그런데 큰딸이요, 이제 공부를 잘 해가지고 이제 미국에 입시를 하고 학교를 가야 되는데요.
Lakini yule binti yake mkubwa alikuwa amesoma vizuri sana, anatakiwa aende Marekani akaendelee kusoma.
이 그림을 전공하는 친구예요.
Ni mtu ambaye anafanya kozi yake ya kuchora picha.
그림을 너무 잘 그리는 애예요.
Anachora vizuri sana.
너무 잘 될 일밖에 없어요.
Hakuna namna basi bali kuchora tu vizuri yeye.
그런데요, 이 아이가 어느 날부터 그 그림에요, 막 점을 찍기 시작하는 거예요.
Lakini siku moja akaanza kuchoma kwenye zile picha zake kuweka alama.
아니, 그림을 잘 그려놓고 점을 찍으니까요, 그림이 이상해지는 거예요.
Amechora picha vizuri fulani, alipoweka zile nukta, zile picha zikaanza kuwa za ajabu.
그러니까 이제 선생님도 부모님도 얘한테 물어보는 거예요.
Hata walimu na wazazi wakamuuliza huyu mtoto, umechora picha vizuri hivyo, kwa nini unaweka hizo nukta nukta?
이렇게 그림을 잘 그려놓고 왜 점을 찍냐? 그러니까 얘가 하는 말이요, 점을 안 찍으면 미칠 것 같대요.
Akasema namna hiyo, nisipoweka hizo nukta nukta nadhani akili itaniruka.
그 강박이 막 들어오는 거야.
Ile hali ikawa inamkuta.
내가 이 그림을 그려놓고 점을 찍지 않으면
Mimi nikichora picha nisipoweka hizo nukta nadhani mimi naweza nikafa.
내가 죽을 것 같은 거예요. 그러니까 찍는 거예요.
Ndio maana naweka hizo nukta.
그게 정신 문제가 이제 온 거죠.
Kwa matatizo ya kiakili maana yake aliyemkuta, ndio maana hana mapungufu yoyote huyu mtu, kumbuka.
부족한 게 하나도 없어요. 그러니까요, 자녀를 두고 이분이 너무 힘든 거예요.
Kwa akawa na mazingira magumu kwa hiyo hali ya yule mtoto.
오만 걸 다 해봐요.
Akajaribu yote, kumpa dawa nzuri, kumrelaxisha moyo wake, kuna wakati kutumia nguvu kwake.
좋은 약도 먹여보고 마음을 편안하게도 해보고 어떨 때는 막 협박도 해보고 참으면 되지.
Unaweza ukavumilia.
왜 못 참아?
Unaweza ukavumilia.
그 그림 다 그려놓고 그냥 점 안 찍으면 되는데
Ukishachora ile picha usipoweka zile nukta si imetosha?
그게 안 되는 거예요.
Lakini akasema haiwezekanike.
그게 큰 자녀부터 하나하나 자녀들에게 문제가 오는데요.
Kuanzia yule wa kwanza mkubwa mpaka yule wadogo dogo, matatizo yakaanza kuwakuta.
어떤 딸 때문에 지금 법적인 문제가 이렇게 생겼어요.
Kwa sababu ya binti yake mwenyewe amekutana na matatizo ya kisheria fulani, makosa.
좋은 학원을 골라서 보냈는데
Amechagua kozi nzuri, amekwenda kule.
그 학원 원장이 약간 조금 또라이인 거예요.
Na yule manager wa ile academy kidogo akili yake sio nzuri.
아이들을 좋아하는 사람인 거예요.
Ni mtu ambaye anapenda watoto yule.
그냥 아이들을 좋아하는 게 아니라 여자로 좋아하는 거예요.
Sio tu kupenda watoto, anapenda wanawake.
그 딸 좋은 거 배우라고 학원을 보냈는데
Amempeleka kule binti yake akajifunza vitu vizuri,
거기서 끔찍한 일만 당하고 온 거예요.
lakini anakutana na mambo ya ajabu kule.
끊임없이 문제가 오는 거예요.
Matatizo yanakuja bila kukoma huyu binti.
이 사람이 얼마나 불안한지요.
Kwa hiyo huyu mtu anakuwa na wasiwasi namna gani? Hajisikia.
이제 돈도 그렇게 많은데
Hata pesa anazo nyingi, lakini hawezi kutumia pesa zake kwa sababu ya wasiwasi.
못 써요. 불안해가지고. 돈이 많으면 뭐예요?
Kuwa na pesa nyingi ni nini?
쓰지를 못하니까 더 가난하게 사는 거예요.
Kwa sababu huwezi kutumia, unaishi kwa umasikini zaidi.
저는요, 돈 하나도 없거든요. 저는 돈이 하나도 없어요.
Mimi sina pesa hata kidogo, lakini nikikutana na yule mtu
근데 그 사람 만나가지고 제가 커피를 사고 제가 밥을 샀어요.
namnunulia kahawa mimi, namnunulia chakula, nikamnunulia chakula mimi.
누가 부자입니까?
Jamani, hapo nani tajiri?
제가 부자죠.
Mimi tajiri?
그 사람한테 제가 사줬다니까요.
Mimi nilimnunulia yule.
인생을 결정하는 게 돈이 아니더라고요.
Kinachoamua maisha yetu nikagundua sio pesa kumbe.
인생을 결정하는 게 성공이 아니에요.
Kinachoamua maisha yetu nikagundua kumbe sio mafanikio yetu, wala sio uwezo wetu fulani.
실력이 아니에요. 정말로 우리의 인생을 결정하는 것이 성공이고 돈이고 눈에 보이는 것이라면
Kama kweli kinachoamua maisha yetu ni pesa na mafanikio fulani au vitu vinavyoonekana kwa macho,
부자들은 아무 일이 없어야 돼요.
basi hakuna jambo jingine ni kwa matajiri.
한국에는요, 연예인들이 전부 다 정신문제가 와요.
Kule Korea Kusini macelebrity wote wana matatizo ya kiakili.
얼굴이 예쁘고 잘생긴 게 내 인생을 결정하는 것이라면
Kama kweli mimi kuwa mrembo, kuwa handsome ni kitu ambacho kinaamua maisha yangu, basi wale hawapaswi kuwa na matatizo yote.
그들에게는 아무 문제가 없어야 돼요. 우리의 인생을 결정하는 게요, 그게 아니더라고요.
Kinachoamua maisha yetu sisi hakijawa kitu hicho.
오늘 요한일서 3장 8절 말씀을 보았어요.
Tumeangalia leo waraka wa kwanza Yohana 3:8.
죄를 짓는 자는 마귀에게 속한다고 했어요.
Atendaye dhambi ni wa ibilisi, tumeona.
모든 사람들에게 와 있었던 문제가 뭔지 아세요?
Unajua matatizo gani ambayo yamekuwepo kwa wanadamu wote?
모든 사람을 결정지었던 문제가 뭔지 아세요?
Unajua wakati wa kimaamuzi matatizo gani yamekuwa kwa mwanadamu?
저와 여러분이 나라도 다르지만요, 우리의 공통점이 있어요.
Mimi na ninyi, ingawa tunaweza tukawa nchi tofauti, lakini kuna kitu ambacho tunafanana nacho.
저도 한 번은 죽고 여러분도 한 번은 죽는다는 거예요.
Hata mimi kuna siku nitakufa, hata ninyi mtakufa siku moja.
사람은 한 번은 죽어요.
Maadamu lazima afe mara moja.
그 죽음이 어디서 왔을까요?
Hiyo mauti imetoka wapi?
성경은 말하고 있어요.
Biblia inaeleza kitu hicho.
죄의 삯은 사망이다.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
죽는 이유가 못돼서 죽는 거라면
Kama ungekufa kwa sababu nyingine, basi mtu mwema asingeweza kufa.
착한 사람은 안 죽어야 돼요. 우리의 인생의 문제가 잘 먹고 잘 사는 것이라면 잘 먹고 잘 사는 사람은 죽지 않아야 돼요.
Kama maisha yetu sisi ni kula vizuri na kuishi vizuri, basi wanaoishi vizuri wanakula vizuri hawakupaswa kufa.
그런데 사람은 모두가 죽어요.
Lakini hawa wote wanadamu wanakufa siku moja.
그 이유가 뭐라고요?
Sababu hiyo ni nini?
죄의 삯은 사망이래요.
Mshahara wa dhambi ni mauti, tunaambiwa.
그 죄는 내가 행동으로 한 죄를 얘기하는 게 아니에요.
Hiyo dhambi sio dhambi ambayo mimi naifanya kwa matendo.
요한복음 16장 9절에
Ukiangalia Yohana 16:9,
죄는 너희가 나를 믿지 않는 것이라고 해요.
Biblia inasema kwamba dhambi ni ninyi kutokuniamini mimi.
우리가 하나님을 믿지 않는 상태, 하나님을 떠나 있는 상태,
Hali ya sisi kutomwamini Mungu, hali ya kuachana na Mungu,
그 영혼의 상태가요, 모든 사람을 결정짓는 인생의 운명으로 와 있는 거예요.
ile hali ya roho ipo kwenye hatima ya kufanya maamuzi yote ya mwanadamu.
내가 태어날 때부터 내 인생에 결정지어졌던 게 뭐냐?
Tangu mimi nilipozaliwa, kitu gani ambacho kimekuwa na maamuzi ndani yangu?
하나님을 떠나 있는 그 상태라는 거예요.
Ile hali ya mimi kuachana na Mungu.
근데 우리가 죽는다라는 건 이 원죄 모두가 걸려 있는 거예요.
Lakini sisi kwenye kufa tumekamatwa na hiyo dhambi.
근데 이 죄를 짓는 자는 마귀에게 속해 있어요.
Lakini Biblia inasema kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, yupo kwa Ibilisi.
속한 게 마귀에게 속해 있는 거예요.
Huyu mahali alipo yupo kwa Ibilisi.
본질상 진노의 자녀라고 했어요.
Biblia inasema kwamba kiasili watoto wa baba wa hasira.
가만히 있어도 문제가 올 수밖에 없는 상태라는 거예요.
Hata ukiwa umetulia tu upo kwenye hali ambayo kwa hiyo hauna budi bali kutana na matatizo tu.
너희는 너희 아비 마귀에게 났으니.
Ninyi ni baba yenu Ibilisi.
어느 날 갑자기 제가 왜 저러는지 모르겠어요.
Siku moja sikuelewa kwa nini mambo yako hivyo.
어느 날 갑자기 내 마음이 왜 그런지 모르겠어요.
Sikuelewa kwa nini moyo wangu uko hivyo siku moja.
우리의 인생을 결정하는 게 그 문제가 아니었다니까요.
Kwa sababu yale matatizo sio ambayo yanaamua maisha yangu.
근본 문제가 있었던 거예요.
Kuna kitu kilipo nyuma ya yale matatizo, ndio maana.
제가 한국에서 올 때요.
Mimi wakati nakuja kutoka Korea Kusini,
이제 한국 폰을 가져왔잖아요. 한국 폰을 가져왔잖아요.
nimekuja na simu ya Korea Kusini huko.
이 통신이 연결돼 있는데요.
Imeunganishwa na mawasiliano kuanzia jana.
어제부터요. 이 메신저가 안 되는 거예요.
Kuna muda fulani message ikawa siwezi kutuma.
한국 메신저가 안 돼요.
Ikawa siwezi kutuma message.
내가 아무리 보내려고 해도 안 보내져요.
Hata nikitaka kutuma namna gani siwezi kutuma message.
내 마음은 간절한데 메시지가 안 가요.
Moyo wangu ni mwema, una dhati, lakini message haiendi.
내가 열심히 하는데 최선을 다하는데 안 바뀌어요.
Nafanya kwa bidii, nafanya vyote kwa bidii, lakini haibadiliki.
왜요?
Kwa nini?
메신저 자체의 소통이 안 되고 있거든요.
Hali ya messenger yenyewe haina mawasiliano ndani yake.
하나님을 떠나 있는 상태, 그 상태는요, 너희는 너희 아비 마귀에게 속하였으니.
Hali ya kuachana na Mungu, ile hali ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
나와 상관없이 마귀에게 속한 상태예요.
Upo kwenye hali wala bila kujalisha na wewe upo kwa Ibilisi.
마귀는 처음부터 범죄해요.
Tangu zamani alikuwa ni mwovu, Biblia inasema.
진리가 그 속에 없어서 거짓을 말할 때마다 제 것으로 말해요.
Na kweli haijawahi kuwa kwake, anapoongea uongo huyasema mambo yake mwenyewe.
그러니까 맨날 거짓말만 듣고 사는 거예요.
Kwa kila siku unaishi ukisikiliza uongo tu.
그럼 어떻게 될까요?
Kwa hiyo itakuwaje?
거짓말에 속는 거예요.
Unadanganywa na huo uongo.
우리가 사기꾼의 말을 들으면요, 사기 당하는 거예요.
Tukisikiza maneno ya wadanganyifu, mafraudi, tunadanganywa na wao.
근데 왜 당하는지를 알아야 돼요.
Lazima ufahamu kwa nini unadanganywa na wao.
저 사람 사기꾼이네?
Yule ni mdanganyifu, ni fraudi.
그거를 알고 당하는 사람 아무도 없어요.
Hakuna mtu ambaye anafahamu hivyo alafu anadanganywa eti.
저 사기꾼이 하는 말이 진짜 같은 거예요.
Yale maneno ambayo anaongea huyo mdanganyifu yanaonekana kama ni ya kweli, ndio maana unadanganywa.
그러니까 당한 거잖아요. 사단이요, 거짓말을 하는데요, 거짓말처럼 안 해요.
Shetani anaongea uongo, lakini haongei kama uongo.
내 마음에 생각을 주는데요, 내 마음에 마음을 주는데요, 거짓말 안 같다니까요.
Ananipa moyo na mawazo fulani, ananipa ndani ya moyo na mawazo yangu. Hanipi kama maneno ya uongo, ananipa kama vitu vya kweli.
진짜인 것 같아요. 진짜인 줄 알고 따라갔는데, 진짜인 줄 알고 선택했는데, 진짜인 줄 알고 결정했는데, 그 끝이요, 사기당한 거예요.
Nafuata vitu kama vya kweli. Nimechagua nikadhani kitu cha kweli hiki, nimefanya maamuzi nikajua hiki kitu cha kweli, lakini mwisho wake na kwenda kudanganywa.
죄를 짓는 자는 마귀에게 속하나니 마귀는 처음부터 범죄함이라.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Tangu mwanzo alikuwa ni mtenda dhambi.
그 마귀가 처음부터 범죄한 그 창세기 3장 사건 이후로
Kwa tukio la Mwanzo 3, tangu wakati ule
태어나는 모든 인생은
maisha yote ya mara baada ya hapo kuzaliwa kwa damu, aidha ni mwema mtu au sio mwema, mrembo au sio mrembo, wala haijalishwi.
착한 사람이든 안 착한 사람이든 예쁜 사람이든 안 예쁜 사람이든 상관없어요. 우리의 인생을 결정하는 거는요, 그 근본 문제 가운데서 나온 거예요.
Kitu ambacho kinaamua maisha yetu kipo katikati ya asili ya maisha yetu.
그 영적인 문제가 내 인생을 결정해버렸다니까요.
Matatizo ya kiroho yale yanaamua maisha yangu.
거기서 빠져나올 일이 하나도 없어요.
Hakuna jambo la sisi kutoka kule hata moja.
빠져나올 수 있는 길이 없어요.
Hakuna njia kutoka huko hata moja.
영적인 문제는요, 죽은 문제예요.
Matatizo ya kiroho, matatizo ya kufa, matatizo aliyekufa hawezi kutembea, aliyekufa.
죽은 자는요, 절대 안 움직여요. 내 인생에 찾아온 영적인 문제, 영적인 문제로 온 인간관계 문제는요,
Matatizo ya kiroho ambayo yamekuja kwenye maisha yangu, matatizo ya mahusiano na watu yamesababishwa na matatizo ya kiroho.
내가 아무리 노력해도 해결할 수가 없어요.
Hata nitie bidii namna gani hasuluhishiki.
공부가 안 돼요.
Kusoma kuendi na kuta.
근데요, 영적인 문제로 공부가 안 되는 사람이 있어요.
Lakini kuna watu ambao masomo hayaendi kwa sababu ya matatizo fulani ya kiroho.
그 사람은요, 100번을 듣는데 이해를 못해요.
Wale watu hata wasikie mara 100 hawawezi kuelewa.
머리가 돌도 아닌데
Hata kichwa chake kizunguka.
100번을 얘기해도 이해가 안 돼.
Hata umwambie mara 100 haelewi.
그게 영적인 문제로 온 학업의 문제라니까요.
Au ni matatizo ya kishule ambayo yanasababisha matatizo ya kiroho ya yule mtu.
영적인 문제로 온 가정 문제.
Matatizo ya kifamilia yanasababisha matatizo ya kiroho.
우리 부모님을 보니까 맨날 싸워.
Kila siku unaangalia wazazi wanagombana.
나 절대 안 싸워야지.
Hawatakiwi kugombana hawa.
나 정말 사랑하는 남자랑 사랑하는 여자랑 만나서 살아야지.
Natamani kukutana na mwanaume ninayempenda, mwanamke ninayempenda, tuishi nao.
영적인 문제로 온 가정 문제는요, 내가 아무리 노력해도 해결이 안 돼요.
Matatizo ya kifamilia yamesababishwa na matatizo ya kiroho, hata nitie bidii namna gani hayasuluhishiki.
만 가지 문제가 있어요.
Kuna matatizo mengi hapo,
그게 내 인생을 결정한 게 아니라 그 많은 문제를 붙잡고 있는 영적인 문제가 우리의 인생을 결정해버렸어요.
lakini yale hayaamui maisha yangu. Yale matatizo ya kiroho ambayo yamekamata matatizo ndio yanayoamua maisha yangu.
죄를 짓는 자는 마귀에게 속하나니 마귀는 처음부터 범죄함이라.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
저는요, 마귀가 눈에 안 보여서 나는 마귀에게 안 속한 줄 알았어요.
Mimi nilidhani kwa sababu shetani haonekani kwa macho basi siwezi kudanganya naye.
근데 내가 속한 증거, 그냥 한 번은 죽는다는 거예요.
Lakini ushahidi kwamba mimi nipo kule, kufa mara moja.
죽는 모든 사람은 지금 이 문제에 걸려 있는 거예요.
Wote wanaokufa mara moja lazima wapo kwenye hili tatizo.
빠져나올 길이 없어요.
Hawana njia ya kutoka hapo.
그래서 하나님의 아들이 나타나신 것은 마귀의 일을 멸하려 하심이라.
Ndio maana anasema kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
하나님의 아들이 이 땅에 오신 이유는 딱 한 개예요.
Sababu ya kuja kwa mwana wa Adamu kwenye ulimwengu ni moja tu.
내 인생에 와 있는 마귀의 일,
Kazi za Ibilisi ambayo ipo ndani ya maisha yangu.
내 인생을 도둑질하고 내 생각을 도둑질하고 내 마음을 도둑질하고 내 자녀를 도둑질하는 그 마귀의 일을 멸하시기 위해서.
Anayefanya wizi kwenye maisha yangu, anayechukua kwenye mawazo yangu, anayefanya wizi kwenye moyo wangu, anayefanya wizi kwenye watoto wangu, kuja kuzivunja zile kazi za Ibilisi.
그 하나님의 아들이 누굴까요?
Huyu mwana wa Mungu atakuwa nani?
여기에 많은 아들들이 있어요.
Kuna wana wengi wapo.
근데 아담의 아들은요, 아담의 후손은요, 하나님의 아들이 아니에요.
Lakini huyu mwana wa Adamu, lakini uzao wa Adamu sio wana wa wanadamu.
모두가 결정적인 문제 속에서 태어났거든요.
Wote wamezaliwa katikati ya matatizo yao ya kimaamuzi.
그래서 여자의 후손만이
Ndio maana lazima awe uzao wa mwanamke.
마귀의 일을 멸할 수 있는 거예요.
Anaweza kuzivunja kazi za Ibilisi tu.
그래서 우리가 오늘 예수 그리스도를 믿는 이유는요, 수많은 것들 중에 하나를 믿는 게 아니에요.
Ndio maana sisi leo sababu ya kumwamini Yesu Kristo sio tunamwamini kwa sababu ya sababu nyingi nyingi, hapana.
이 영적인 문제는 사람이 해결할 수 있는 문제가 아니기 때문에,
Kwa sababu gani? Kwa sababu matatizo ya kiroho si matatizo ambayo mwanadamu anaweza katatua.
내 가정의 문제는 사람이 해결할 수 있는 문제가 아니기 때문에, 하나님의 아들로 이 땅에 오신, 여자의 후손으로 이 땅에 오신, 우리를 섬기로 이 땅에 오신 그 이름 예수 그리스도를 통해서
Kwa sababu matatizo ya kifamilia si matatizo ambayo mwanadamu anaweza katatua. Huyu ambaye atakuja kama mwana wa Adamu, yule ambaye atakuja kama uzao wa mwanamke, yule ambaye atakuja kututumikia sisi kupitia jina lake Yesu Kristo, yule
마귀의 일이 완전히 끝나는 거예요.
atakuja kumaliza kabisa kazi za Ibilisi.
오늘요, 이 예수님도 이 땅에 오셔서 시험을 당했어요.
Hata leo Yesu alipokuja kwenye ulimwengu alijaribiwa.
마귀의 일을 어떻게 끝냈는지 아세요?
Unafahamu alimalizaje kazi za Ibilisi?
마귀가요, 세 가지로 시험을 했어요.
Huyu Ibilisi alimjaribu katika namna tatu.
첫 번째가 뭘까요?
Kitu cha kwanza ni nini unadhani?
의식주.
Chakula, mavazi na malazi.
무엇을 먹을까?
Nitakula nini?
무엇을 입을까?
Hivi nitavaa nini?
어떻게 살지?
Hivi nitaishije?
내 미래, 내 삶, 그걸 가지고 시험했어요.
Future yangu ikoje? Maisha yangu ikoje? Alimjaribu kwa vitu hivyo.
그때요, 예수님이 사람이 떡으로만 살 것 아니요, 하나님의 입에서 나오는 말씀으로 산다 했어요.
Wakati ule huyu Yesu kwambie mwanadamu hataishi kwa mkate, bali kwa neno kutoka kwenye kinywa cha Mungu.
저와 여러분의 인생을 결정하는 건 의식주가 아니에요.
Kitu ambacho kinaamua maisha yetu mimi na ninyi sio mavazi, malazi wala chakula, wala sio hali fulani, wala sio mazingira fulani.
상황이 아니에요. 환경이 아니에요. 말씀이 내 인생을 결정해요.
Neno la Mungu linaamua maisha yangu mimi.
지금 내게 있는 말씀이 뭐냐?
Neno la gani la Mungu ambalo liko ndani yangu sasa hivi?
내가 어떤 말씀을 먹고 있냐?
Mimi sasa hivi nakula neno gani la Mungu?
내가 어떤 말씀을 읽고 있냐?
Mimi navaa neno gani la Mungu sasa hivi?
내가 어떤 말씀 속에 살고 있냐?
Mimi naishi ndani ya neno gani la Mungu?
그게 내 인생을 결정하는 거예요.
Hicho kitu kinaamua maisha yangu.
먹고 사는 문제가 아니라니까요.
Sio tatizo la kula na kuishi eti.
의식주에 말씀의 힘이 없으면요, 그거에 다 걸려서 살아가요.
Kama neno la Mungu litakuwa na nguvu zaidi ya chakula, mavazi na malazi, basi nitakamatwa huko, nitaishi na hivyo vitu.
제가 처음 전도자의 길을 가는데요, 제일 먼저 걸리는 게 뭐냐면요, 의식주 문제인 거예요.
Mwanzo nilikuwa nakwenda kwenye njia ya mwinjilisti. Kitu gani unajua kilinikamata mimi kwanza? Matatizo ya mavazi, malazi na chakula kwa.
뭘 먹어야 될지 모르겠어요.
Sikujua nile nini.
왜냐하면 돈을 버는 사람이 아니니까.
Sababu mimi sio mtu ambaye natengeneza pesa, sifanyi biashara.
근데 돈을 많이 써요.
Lakini pesa natumia nyingi.
왜냐? 렘넌트들 만나면 밥도 사주고
Sababu nikutana na Rema lazima ninunulie chakula.
맛있는 것도 사주고 해야 되는데
Ninunulie vitu vitamu wale.
난 돈을 버는 사람도 아니에요.
Lakini mimi sio mtu ambaye anafanya kazi ya kutengeneza pesa.
어떤 날에는 내가 오고 가는 것도 고민이 될 때가 있다니까요. 오고 가는 그 버스비도 고민이 될 때가 있어요.
Kuna wakati fulani hata mimi kusafiri kutumia mabasi daladala mahali fulani ilikuwa ni tatizo kwangu.
근데 그날에요, 하나님이 저에게 말씀을 주시는 거예요.
Lakini ile siku Mungu alinipa mimi neno lake.
어떤 말씀을 주시냐면요, 내 필요를 채우신다는 거예요.
Neno gani alinipa unajua? Kwamba nitakujaza uhitaji wako.
아니, 저는 맨날 그거 가지고 고민했거든요.
Mimi kila siku nilikuwa na maswali na hicho kitu.
그 돈이 없으면 아무것도 못하고 있으면 하고.
Kwa sababu kama sina pesa siwezi kufanya kitu chochote. Kama nayo nafanya.
근데 그게 아니라 하나님의 말씀에는요, 네가 필요한 것이면 할 수 있다는 거예요.
Lakini haikuwa hivyo. Neno la Mungu kama unakihitaji basi unaweza kufanya. Neno la Mungu linasema unaweza kufanya kile ambacho Mungu anakitaka.
하나님이 원하시는 거면 할 수 있다는 거예요. 근데 그날 이런 마음이 딱 들었어요.
Lakini ile siku nikakutana na umoyo.
아니, 내가 전도자의 길까지 와가지고 먹고 사는 것 때문에 고민해야 되냐.
Mimi nimekwenda mpaka kwenye njia ya mwinjilisti. Mimi kweli nianze kupata shida na chakula na kuishi kweli?
그럼 돈 벌러 가면 되지.
Basi nenda nikatafute pesa.
그날부터요, 딱 그 말씀이 나를 붙잡으니까요,
Ile siku neno la Mungu lilivyonikamata mimi, majibu mengine yakaja.
다른 응답이 오는 거 있죠. 제가 신학교를 다닐 때, 서울에 다닐 때요,
Wakati nasoma seminari kule Seoul,
이제 버스를 타고 다녔는데요.
nilikuwa nasafiri kwa kutumia basi.
이게 9시 수업인데 버스가 서울에 9시에 도착해요.
Masomo yangu ni saa 3 asubuhi. Ile basi linafika Seoul saa 3 asubuhi.
그러면 늘 지각을 하는 거예요.
Kwa kila siku nilikuwa nachelewa darasani.
근데 제가 말씀을 붙잡은 날에요,
Lakini mara baada siku nilipokamata neno la Mungu,
그날 갑자기 교회에 왔는데 어떤 친구가 저한테 그러는 거예요.
ile siku nilikuja kanisani, rafiki mmoja akaniambia kanisani, mwinjilisti,
전도사님은 공부 열심히 해서 많은 사람을 살려야죠.
usome kwa bidii, lazima uokoe watu wengi.
그러니까 저보고 비행기 타고 다니라는 거예요.
Baada kuniambia akaniambia tembelea ndege.
근데 그 친구가 막 똑똑한 친구가 아니에요.
Lakini rafiki wala sio mwenye akili, sio smart.
똑똑한 사람도 그런 생각을 할 수 없는데,
Mtu ambaye smart hata hawezi kuwaza mawazo haya.
우리 찬양대가 약할 때 강함된 찬양했잖아요.
Tumesikia wimbo wetu waliimba hapa kwamba sisi tuna nguvu wakati tukiwa dhaifu.
아주 약한 자인데요.
Huyu ni dhaifu.
그 생각을 하고요.
Aliwaza yale mawazo.
제가 3년 동안 신학교 다니는데요.
Miaka 3 wakati nasoma seminari, yule alinilipia gharama za ndege yule rafiki.
그 친구가 비행기 값을 다 대줬어요. 우리는요, 의식주가 우리의 인생을 결정하는 게 아니에요.
Jamani, chakula, mavazi na malazi sio vitu ambavyo vinaamua maisha yetu.
내 모습이 내 인생을 결정하는 게 아니에요.
Wala sio taswira yangu inayoamua maisha yangu.
내 환경이 나를 결정하는 게 아니에요.
Wala sio mazingira yangu yanayoamua maisha yangu.
말씀이 우리의 인생을 결정해요.
Neno la Mungu linaamua maisha yetu.
모든 환경, 모든 상황 가운데 그리스도 예수의 말씀이 보여진다면
Kama neno la Kristo litaonekana kwenye hali zote, kwenye mazingira yote, kwa ahadi yake mwenye Mungu, Mungu atatimiza yote mwenyewe.
하나님은 그 약속대로 다 이루세요. 그 약속대로 광야에 길을 내시고 사막에 강을 내세요.
Kwa ahadi yake ataweka njia jangwani, ataweka mito kule nyikani.
내 인생을 결정하고 있는 게 뭡니까?
Kitu gani ambacho kinaamua maisha yangu mimi?
사람의 말 아니에요?
Je, sio maneno ya watu?
내 모습 아니에요?
Je, sio taswira yangu?
내 환경 아니에요?
Je, sio mazingira yangu?
내 과거의 사건 아니에요?
Je, sio matukio yangu ya nyuma?
그거 아니에요.
Je, sio hayo?
우리나라의 국력도 아니에요.
Wala sio hali ya nchi yangu.
우리나라의 모습도 아니에요.
Wala sio taswira ya nchi yetu.
내 인생을 결정하는 것, 하나님의 형상을 결정하는 것, 그리스도 예수로 나오는 말씀이에요.
Kitu ambacho kinaamua maisha yangu, kitu ambacho kinaamua mfano wa Mungu, neno linalotokana na Kristo Yesu, neno la Mungu.
그리스도 안에는 얼마든지 yes가 된대요.
Mambo yote ndani ya Kristo ni Yesu.
그게 무슨 말이냐면요, 예수 그리스도가 십자가에서 다 끝냈다라는 거예요.
Maana yake nini maneno haya? Yesu Kristo alimaliza mambo yote pale msalabani.
하늘과 땅의 모든 권세가 그리스도 안에 있다는 거예요.
Mamlaka yote ya mbinguni na duniani yapo ndani ya Kristo Yesu.
만물을 복종케 하는 이름이 그리스도라는 거예요.
Jina la Kristo linaweza kufanya mambo yote.
예수 그리스도 안에는 모든 것이 yes다.
Ndani ya Yesu Kristo mambo yote ni ndio.
그 응답이 어떻게 내게 오냐?
Haya majibu yanawezaje kuja kwangu?
아멘 함으로써 하나님께 영광 돌린대요.
Naposema amina na kumrudishia Mungu tukufu toka wakati ule.
그 말씀 속에서요, 내 것을 찾아야 돼요.
Ndani ya neno la Mungu lazima nitafute kitu changu.
내 인생을 결정하는 건 내 모습 아니에요.
Kitu ambacho kinaamua maisha yangu sio taswira yangu, wala sio hali ya familia yetu, wala sio uwezo wangu.
우리 가정 형편 아니에요. 내 실력이 아니에요. 그리스도 예수로 나오는 말씀이에요.
Neno la Mungu linatoka kwa Kristo Yesu.
사람이 떡으로만 살 것 아니요, 내 입에서 나오는 말씀으로 산다.
Mwanadamu hataishi kwa mkate, ataishi kwa kinywa, kwa neno la kinywa chake.
지금도 마귀는요, 내 인생을 말씀이 아니라 그 의식주에 걸려서 살아가도록요 속이는 거예요.
Hata sasa hivi Ibilisi, maisha yangu sio neno la Mungu. Ni kama tuna chakula, mavazi na malazi, niishi hivyo, ananidanganya niishi hivyo.
하나님의 형상은요, 정말로 그리스도를 통해서 우리에게 하나님의 형상이 회복되어지면요, 생육하고 번성하고 충만하고 정복하고 다스립니다.
Mfano wa Mungu kweli, mfano wa Mungu kupitia Yesu Kristo kurudishwa ndani yetu, tunaweza kuzaa, kujaza, kutawala na kumiliki vyote.
의식주가 우리를 다스리는 게 아니고요,
Sio mavazi, chakula na malazi kututawala sisi.
내가 다스려야 되는 거예요.
Mimi nakwenda kutiisha vyote.
그게 마귀가 지금도 깨닫지 못하게 하는 마귀의 첫 번째 일이에요.
Mpaka sasa hivi hilo ni jambo la kwanza ambalo shetani anazuia sisi tusiligundue.
말씀이 결정하는 인생이 되기를 바랍니다.
Naomba mwe na maisha ambayo yanaamuriwa na neno la Mungu.
말씀의 부자가 되세요.
Mwe watu ambao neno la Mungu.
그리스도의 그 깊이와 넓이와 높이 속으로 깊이 들어가세요.
Kadiri muingie kwa vina mapana na urefu wa ufahamu wa neno la Kristo.
그게 오직이에요.
Hicho tunaita pekee.
말씀의 부자는 오직을 아는 자예요.
Mtu ambaye anafahamu pekee kukamata neno la Mungu.
예수도 좋고 이것도 좋고 이것도 좋고가 아니라
Sio kwamba Yesu ni mzuri Hicho kizuri hata kile ni kizuri.
오직 예수 외에는 안 보이는 사람.
Mtu ambaye anaona Yesu pekee.
그 사람이 최고 부자예요.
Huyu mtu ni tajiri zaidi kuliko wote.
그 사람을 통해 어떤 일이 일어나는지 한번 보세요.
Ya, angalia kupitia huyu mtu mambo gani yanatokea.
두 번째로요, 사단이 이걸 가지고 시험했어요.
Shetani anamjaribu kwa kitu cha pili hiki.
마귀의 두 번째 일입니다.
Jambo la pili ambalo shetani alifanya, Ibilisi.
야, 네가 하나님의 아들이면 여기서 뛰어내려봐.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, hebu jitupe hapo.
그러면 하나님이 너를 받쳐줄 거 아니야.
Basi Mungu atakuchukua.
뭘 건드립니까?
Anagusa nini pale?
자존심을 건드려요.
Anagusa kujivuna kwake, pride yake.
너를 증명해봐.
Hebu jaribu kujidhihirisha wewe.
야, 네가 잘났냐?
Wewe uko vizuri?
우리에게요, 자존심을 건드려요.
Anagusa pride zetu wakati fulani.
막 상처를 건드려요.
Anagusa majeraha yetu.
막 내가 부끄럽고 감추고 싶은 걸 막 건드려요.
Anagusa wakati na ile hali fulani ya kutaka kujivuna.
막 비교하게 해요.
Naanza kulinganisha vitu.
거기서 막 상처받게 해요.
Anafanya mimi nipate majeraha kule.
근데 거기에 예수님 뭐라고 얘기하신지 알아요?
Lakini Yesu anasemaje kule?
마귀야 꺼져라 이래요.
Hebu ondoka shetani.
떠나라고.
Ondoka.
뭐냐?
Hicho ni kitu gani?
우리를 증명하는 건 우리의 실력이 아니에요.
Kinachotudhihirisha sisi sio uwezo wetu wala sio nguvu zetu.
우리의 능력이 아니에요. 하나님의 형상이라는 그 자체가 우리를 증명하는 거예요.
Mfano wa Mungu. Hiyo hali tu inatudhihirisha sisi.
다른 것으로 증명할 수 없어요.
Hatuwezi tukadhihirisha sisi kwa namna nyingine yote.
다른 것으로 증명하려고 할수록 병들어요.
Kadri tunavyojaribu kujidhihirisha kwa namna nyingine, tunaingiwa na magonjwa zaidi.
아니요, 제가 이상한 걸 봤어요.
Mimi niliona kitu cha ajabu.
한국에 자기 스스로의 힘으로 성공한 사람들이 있어요.
Kuna watu ambao kule kusini wamefanikiwa kwa nguvu zao wenyewe.
근데 이 사람들의 자녀들이 다 정신 문제가 와 있어요.
Lakini watoto wao watu wote wamekutwa na matatizo ya kiakili.
왜 그럴까요?
Kwa nini wako hivyo?
우리가요, 내가 할 수 있다라는 이 생각,
Haya mawazo kwamba mimi naweza.
이 생각이 죄예요.
Haya mawazo ni dhambi.
내가 할 수 없다, 이것도 죄예요.
Mimi siwezi napowaza, hata hiyo ni dhambi.
우리는요, 그냥 하나님의 형상이에요.
Sisi tunaambiwa tu ni mfano wa Mungu.
하나님 하라면 하는 거고, 원하시는 곳에 있는 것이고,
Mungu akifanya tufanye, tunafanya. Sisi tunafanya kwa sababu anataka tufanye hivyo.
그게 가장 큰 힘이에요.
Hiyo ndio nguvu kubwa kuliko zote kwetu.
할 수 있다, 할 수 없다도 아니에요.
Sio kwamba tunaweza au hatuwezi.
뭘 증명할 필요가 없어요.
Hatuhitaji kudhihirisha kitu hicho.
제가 여기 오니까요, 뭐가 다르냐면 콘센트가 달라요.
Mimi nilipokuja huku, kitu gani cha tofauti huku? Ni concept huku.
콘센트, 전기 꼽는 게 달라요.
Hizi socket ziko tofauti.
아무리 좋은 만약에 핸드폰을 가지고 와도요, 이 전기 꼽는 게 안 바뀌니까요, 충전이 안 돼요.
Hata uje na simu nzuri namna gani, hiyo socket isipobadilika huwezi kutumia simu yako.
하나님의 형상은요, 하나님으로부터 나를 증명해야 돼요.
Mfano wa Mungu lazima nidhihirishe mimi kutoka kwa Mungu mwenyewe.
하나님의 형상인 그리스도를 통해서 나를 확인해야 돼요.
Lazima nijihakiki mfano wangu wa Mungu kupitia Kristo.
근데 다른 걸 통해 확인하면요, 그 핸드폰이 망가지는 것처럼, 충전이 안 되는 것처럼 병들어요.
Nikijihakiki kupitia vitu vingine, kama ile simu inavyoharibika, kama simu ambavyo haichajishwi, naingiwa na magonjwa.
그게 정신 문제예요.
Au magonjwa ya kiakili, matatizo ya kiakili.
자꾸 다른 데 꽂고 있으니까, 자꾸 다른 데 힘주고 있으니까 막 정신이 병들고 육신이 병들고 삶이 병드는 거예요.
Kwa sababu unatafuta sehemu zingine, ndio maana unatia nguvu sehemu zingine, ndio maana akili inakutana na magonjwa, mwili unakutana na magonjwa, maisha yanakutana na magonjwa.
우리를 증명하는 거는요, 사람들의 말도 아니고요, 다른 것도 아니에요.
Kitu ambacho kinatudhihirisha sisi sio maneno ya watu wala sio kitu kingine.
뭐만 나를 증명할 수 있다?
Kitu gani ambacho kinaweza kinidhihirisha mimi?
하나님의 형상인 나는
Mfano wa Mungu mimi.
그리스도 예수의 말씀만이
Neno la Kristo Yesu peke yake linaweza kunidhihirisha mimi.
나를 증명할 수 있어요. 누가 나를 증명합니까?
Nani anaweza kunidhihirisha mimi?
누가 나에게 뭐라 해도요, 그거 신경 쓰지 마세요.
Hata mtu fulani aongee nini kwangu, wala nisiangalie huko.
그 지나가는 말이에요.
Au ni maneno yanayopita tu.
누가 나에게 막 해코지를 해도요, 불쌍히 여기세요.
Hata mtu fulani afanye nini kwangu, lazima muhurumie huyo mtu.
그 지나가는 거예요.
Hayo mambo yanapita.
나를 증명할 필요가 없어요.
Sihitaji mimi kujionyesha kwake.
풀은 마르고 꽃은 시들지만 하나님의 말씀은 영원히 선다.
Kama majani ambayo yanavyonyauka na kusinyaa, neno la Mungu linasimama milele na milele.
말씀만이 나를 증명할 수 있어요.
Neno la Mungu peke yake linaweza kunidhihirisha mimi na kunionyesha mimi.
말씀만이 나를요 확인시킬 수 있는 거예요.
Neno la Mungu linaweza kunieneza mimi.
감히 누가 말로 나를 증명하나 많이 하겠어요.
Nani ambaye anaweza akafanya hivyo atakifanya?
하나님의 형상인데 그게 나의 자존심이에요.
Mimi ni mfano wa Mungu. Hiyo huko ndiko kujivuna kwangu.
다른 사람의 눈을 의식할 필요도 없고 내가 가진 것에 막 부족하다고 연약하다고 막 슬퍼할 필요도 없어요.
Wala sihitaji kuangalia macho ya mtu mwingine. Hamna sababu ya kuhuzunika katika mimi sio sina nini, mimi ni dhaifu, wala sina sababu.
어마어마한 하나님의 형상이 내 안에 있습니다.
Mfano mkuu kabisa wa Mungu uko ndani yangu.
하나님의 생명이 내 안에 있어요.
Uzima wa Mungu uko ndani yangu.
그 성령이 내 안에 있어요.
Yule Roho Mtakatifu yuko ndani yangu.
증명 불가능해요.
Kudhihirisha ni kugumu kabisa.
그래서 고린도후서 4장 4절에 봤더니요,
Wakorinto wa pili sura 4 nilipoangalia,
이 세상 신이요, 우리의 마음을 혼미하게 해서요, 복음의 광채가 비치지 못하게 한대요.
mfalme wa ulimwengu anafanya mioyo yetu ififie ili nuru ya injili isituangazie sisi.
그리스도는 하나님의 형상이라.
Kristo ni mfano wa Mungu.
그리스도를 통해서만 나를 보세요.
Hebu nijiangalie mimi kwa namna ya Kristo.
그리스도의 그 말씀을 통해서만 우리 친구들을 보세요.
Hebu tujiangalie sisi marafiki kupitia neno la Kristo peke yake.
그리스도의 말씀을 통해서만 교회를 보세요.
Hebu tuangalie kanisa kwa neno la Kristo tu.
그리스도의 말씀을 통해서만 가정을 보세요.
Hebu tuangalie familia kwa neno tu la Kristo.
미래를 보세요.
Hebu tuangalie hizo future.
그것만 남는 거예요.
Hicho tu kinabaki.
그렇게 했던 사람이 다윗이잖아요.
Aliyekuwa hivyo alikuwa ni Daudi.
막 사울이 죽이려고 해도 시므이가 막 저주해도 아무 상관없었어요.
Hata kama Sauli anataka kumuua, hata kama yule Samuel anataka alimlaani, wala mambo hayakuhusishwa na yeye.
그게 다윗의 인생을 결정하는 게 아니에요.
Kwa sababu yale mambo yalikuwa hayaamui maisha ya Daudi, wala kila kitu ambacho kinamdhihirisha Daudi.
그게 다윗을 증명하는 게 아니에요. 다윗과 함께 하시는 그 하나님을요, 다윗은 늘 내 앞에 보니까요.
Mungu ambaye alikuwa pamoja na Daudi, sababu alipomwangalia Daudi muda wote mbele zake,
결국 다윗이 승리하잖아요.
mwisho wa siku tunaona Daudi anashinda.
다 지나가는 거예요.
Na yale yote yalikuwa yanapita.
그것에 걸려있지 마세요.
Usikamatwe na hayo.
그것에 시간을 빼앗기지 마세요.
Usichukuliwe muda wako na hayo.
마음을 빼앗기지 마세요.
Usichukuliwe moyo wako.
내 인생을 증명하는 건 그리스도 예수의 말씀이지 사람의 말이 아니다.
Kitu ambacho kinadhihirisha maisha yangu, neno la Kristo peke yake, wala sio maneno ya mwanadamu, wala sio matatizo, wala sio majeraha yangu ya nyuma.
문제가 아니다. 내 과거의 상처가 아니다. 그 속에 딱 말씀 잡으면 돼요.
Kamata neno la Mungu kwa basi na
그리고 예수님이 세 번째로 예수님에게 마귀가 시험합니다.
Na pia namba tatu, Ibilisi anamjaribu Yesu.
나를 경배해라.
Hebu niabudu,
그럼 내가 이 온 천하를 주겠다.
nitakupa ulimwengu wote.
사단은요, 경배 대상을 바꿔요.
Shetani anataka kubadilisha kitu ambacho anakiabudu.
예배를 빼앗아가요.
Anachukua ibada.
창세기 3장 문제가 뭔지 아세요?
Matatizo ambazo sura tatu tunajua ni nini?
예배가 빼앗긴 사건이에요.
Ni tukio la mtu kuchukuliwa ibada.
선과 악의 나무는 절대로 먹지 마라.
Waliambiwa wasile ule mti wa matunda ya ujuzi wa mema na mabaya.
그 하나님의 말씀을 듣지 않고요.
Bila kusema neno la Mungu,
누구 말만 남았어요?
maneno ya nani yalibaki?
옛뱀 곧 마귀, 사단 말만 남은 거예요.
Maneno ya yule nyoka wa zamani Ibilisi. Maneno ya shetani yakaja.
사단의 가장 큰 일은요, 예배만 빼앗아가요.
Kazi kubwa kabisa ya shetani kuchukua tu ibada.
예배의 핵심인, 예배의 주인공이 그리스도 예수만 내 인생에 없고
Kiini cha ibada, yule bwana wa ibada, kutokuwa na Kristo Yesu ambaye ni Bwana wa maisha yangu, kutokuwa na neno la Mungu, kuwa mimi tu,
말씀은 없고 말만 있어요. 사람의 말, 내 속 안에 있는 과거의 말,
maneno ya watu, maneno yangu yale ya zamani,
그것만 막 복잡하게 있고 말씀이 없어요.
ananichanganya tu na hayo mambo. Hakuna neno la Mungu.
진리를 알지니 진리가 너희를 자유롭게 하리라.
Mtafahamu kweli na kweli itaweka ninyi huru, mtakuwa huru kweli kweli.
그래서요, 예배에 생을 걸어야 돼요.
Kwa lazima utoe uzima wako kwa ajili ya ibada,
왜? 내 인생을 결정하는 시간이니까.
kwa sababu ule ni muda ambao unaamua maisha yangu, ndio maana.
내 일주일을 결정하는 시간이니까.
Sababu ule muda ambao unaamua wiki yangu, ndio maana.
그 일주일이 몰려서 한 달이 되고, 그 한 달이 모여 1년이 되고, 그 1년이 모여 내 인생이 된다니까요.
Ile wiki itakusanyika itakuwa mwezi mmoja, ile miezi itakuwa mwaka, na ile miaka itakuwa maisha yangu.
이 시간이 내 인생을 결정하는 시간이에요.
Huu ni muda ambao unaamua maisha yangu.
아무리 사람들이 내 인생을 좌지우지한다고 해도요, 그거대로 안 돼요.
Hata watu wajaribu kufanyaje maisha yangu, kwa namna ile wanaofanya haiwezekaniki.
아무리 우겨싸임을 당하려고 해도요, 그것 때문에 안 돼요.
Hata nizungukwe namna gani, kwa sababu ya hayo mambo haiwezekaniki.
뭘로 내 인생이 되어질까요?
Maisha haya yatatendeka kwa kitu gani?
말씀 붙잡는데 그 말씀이요, 내 인생을요 창조해요.
Na kamata neno la Mungu, neno la Mungu, maisha yangu neno la Mungu litakwenda kuumba maisha yangu, litakwenda kutimiza hiyo kazi ya Mungu.
일을 지어 성취해요. 초대교회가요, 예배 승리하는 현장이었어요.
Kanisa la kwanza ilikuwa ni shamba la kushinda ibada.
환경과 상황은 절대 불가능한데
Mazingira na hali ilikuwa haiwezekani kabisa.
마가의 다락방에 모여서 하나님의 말씀만 딱 붙잡았어요.
Kule orofani kwa mahali kukusanyika, walikamata tu neno la Mungu.
약속하신 것만 기다렸어요.
Walisubiri tu ile ahadi.
어떤 일이 일어납니까?
Mambo gani yanatokea?
그들의 운명을 결정한 건 초대교회 주위의 상황이 아니었어요.
Kitu ambacho kinaamua hatima yao, wala haikuwa hali ya kwenye mazingira yao.
핍박 아무리 와도 절대 불가능해도 글쎄요, 그건 결정 못했어요.
Hata mateso ya namna gani, hata kama haiwezekani namna gani, lakini hicho kitu hakikuweza kuamua maisha yao.
그들이 붙잡은 말씀, 오직 성령이 너희에게 임하시면 너희가 권능을 받고 예루살렘과 온 유대와 사마리아와 땅끝까지 이르러 내 증인이 되리라.
Neno ambalo lilikamata hao, Roho Mtakatifu pekee kwa jina juu yenu mtapokea nguvu. Yerusalemu, Samaria, Yudea wote mpaka mwisho wa nchi mtakuwa mashahidi wangu.
그 말씀이 그들의 인생을 결정했어요.
Neno la Mungu liliamua maisha ya wale.
그 말씀이 초대교회를 결정했어요.
Neno la Mungu liliamua maisha ya wale kanisa la kwanza.
오늘 예수님이 마귀의 일을 뭘로 이겼습니까?
Leo Yesu ameshinda kazi ya Ibilisi kwa kitu gani?
말씀으로 이겼어요.
Kwa neno la Mungu alishinda.
예수님이 아픈 사람들을 뭘로 치유했을까요?
Yesu aliponyaje watu wagonjwa?
말씀으로 치유했어요.
Kwa neno la Mungu aliwaponya.
우리의 인생을 결정하는 것, 내 인생의 영적인 문제를 치유하는 것은 그리스도 예수로 나오는 말씀입니다.
Kitu ambacho kinaamua maisha yetu, kitu ambacho kinaponya matatizo yangu ya kiroho, neno la Mungu ambalo linatokana na Kristo Yesu.
결론이에요.
Hitimisho,
여러분의 인생에 어떤 말씀이 있습니까?
maisha yenu yapo kwenye neno la Mungu lipi?
나는 누굽니까?
Mimi hivi ni nani?
이게 중요한 게 아니에요.
Hichi kitu sio cha muhimu pia.
나에게 지금 어떤 말씀이 있냐.
Sasa hivi neno gani la Mungu liko ndani yangu?
바울이요, 이 말씀이 바울의 인생을 결정지었어요.
Huyu Paulo Neno hili la Mungu lilifanya maamuzi ya maisha ya Paulo.
바울아, 두려워하지 말라.
Paulo, usiogope,
내가 가이사 앞에 서야 하리라.
umekupata kusimama mbele ya Kaisaria.
바울의 인생을 결정지은 게요, 하나님이 이방인을 위해 택한 나의 그릇이라고 불렀던 그 언약이었어요.
Kitu ambacho kiliamua maisha ya Paulo, lile agano la yeye kuwa chombo kwa ajili ya mataifa.
바울이 배를 타고 로마로 가는데요, 막 풍랑이 왔어요.
Paulo alikuwa amepanda merikebu anakwenda Rumi, upepo mkali unatokea,
다 불안에 떨고 있어요.
wote walikuwa wanaogopa na kutetemeka.
그 풍랑 앞에서 배가 무너질까 봐 다들 짐을 버렸어요.
Mbele ule upepo mkali, walitupa mizigo yote wakiwa wanahofia kwamba ile merikebu itavunjika.
걱정이 되니까 음식도 못 먹고 있었어요.
Kwa sababu ya wasiwasi hata chakula hawakula.
그런데 놀라운 사실이 있어요.
Lakini kuna ukweli wa kushangaza zaidi.
바울은 쿨쿨 잤어요.
Paulo alikuwa amelala usingizi kabisa.
왜 그럴까요?
Kwa nini angefanya hivyo?
바울의 그 영적 상태를 결정지은 거.
Hali ya kiroho ile Paulo ilikuwa anafanya maamuzi.
말씀.
Neno la Mungu.
이렇게 얘기했어요.
Namna hiyo.
다들 두려워하지 마세요.
Msiogope.
하나님이 지난밤에 나에게 말씀하셨어요.
Mungu usiku uliopita aliniambia neno lake.
이 배는 반드시 한 섬에 걸리리라고.
Lazima hii merikebu itakwenda kutua kwenye kisiwa fulani.
여러분 안심하세요.
Ninyi hebu tulieni.
가이사 앞에 서야 하는 나 때문에 이 배는 절대로 침몰하지 않아요.
Kwa sababu yangu mimi ni mpasa mbele ya Kaisaria, hii merikebu kamwe haitaangamia.
바울과 그 인생을 결정지은 것은
Kitu ambacho kilimwamulia Paulo na maisha yake,
바울에게만 약속하셨던 그 로마 복음화 때문이었어요.
kwa sababu ile uinjilishaji ambao alikuwa ameidiwa Warumi tu.
그것 때문에 풍랑이 잠잠해졌어요.
Kwa sababu hiyo tu ule upepo ulitulia.
그것 때문에 배 안에 있던 모든 사람들이 살았어요.
Kwa sababu hiyo tu wale wote ndani ya merikebu walipona.
저와 여러분의 인생을 결정짓는 게 뭐예요?
Kitu gani ambacho kinaamua maisha yangu na ninyi?
처음부터 우리에게 결정지었던 그 근본 문제 아니라니까요.
Sio matatizo ya asili yale ambayo tunafahamu, wala sio zile hatima,
그 운명사주팔자 아니에요. 지금 내게 일어난 그 상황과 환경 때문에 내가 죽는 게 아니에요.
wala sio hali na mazingira ambayo mimi sasa hivi tunaenda kufa ndani ya hizo hali na mazingira.
그 속에서 내가 말씀을 놓쳤기 때문에, 그 속에서 내가 하나님을 떠났기 때문에, 그 상태가 죄의 상태고 그 상태가 사단이 역사하는 상태이기 때문에.
Kwa sababu mimi nimepoteza tu neno la Mungu, ndio maana. Sasa mimi nimeachana na Mungu tu kwenye hizo hali, ndio maana. Hiyo hali ni adhabu na ni hali sio kufanya kazi, ndio maana tu.
아프리카 선교교회의 미래를 결정하는 게 뭔지 아세요?
Unajua kitu gani kinaamua hiyo mbele ya Africa Mission Church?
지금 이 모습이 아니에요.
Sio taswira yenu hii sasa hivi, wala sio uwezo wetu sasa hivi, wala sio viwango vyetu.
우리의 실력도 아니에요. 우리의 수준도 아니에요. 오늘 우리 렘넌트들이 나와서 말씀 암송했잖아요.
Leo tumekuja mbele umekariri mistari
그들이 그 말씀 속에서 꿈을 꿨잖아요.
na neno la Mungu limeweka mizizi ndani yao.
그게 아프리카 선교교의 미래를 결정해요.
Hicho ndicho kitu ambacho kinaamua mbele ya kanisa la Africa Mission Church.
그게 이 아프리카의 미래를 결정해요.
Hicho kinaamua future ya hii Afrika.
우리 렘넌트들에게 복음이 잘 전달된 것 같아요.
Nadhani kwa watu wetu injili imepelekwa vizuri.
예수님은 그리스도거든요.
Yesu ni Kristo jamani.
그리스도는요, 길이 없는 곳에 길이 되어주세요.
Huyu Kristo anakuwa njia mahali ambapo hakuna njia.
여러분의 인생에 도저히 해결 안 되는 그 문제에
Kuna tatizo ambayo kwa maisha yenu mazali hata suluhishika kabisa.
내가 곧 길이요 진리요 생명이니 나로 말미암지 않고는 아버지께로 올 자가 없어요.
Sasa mimi ni njia, kweli na uzima. Hakuna haja kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi.
그래서 예수님은요, 선지자는요, 제 생각에 오늘날 직업으로 바꾸면 교사예요.
Kwa Yesu, huyu ambaye nabii, nikibadilisha kwa kazi kama vile mwalimu.
우리 렘넌트들의 꿈에 교사들이 많더라고요.
Nimeona katika tarehe tulikuja hapa wengi watakuwa walimu.
이들이 예수님께 매주 말씀을 배워서
Kila siku wajifunze maneno ya Kristo.
매주 강단을 통해서 매주 선교사님을 통해서 하나님의 말씀을 받아서요,
Kila wiki kupitia ujumbe wa madhabahu. Kila wiki upokee maneno kupitia missionary.
그 말씀으로 이 현장에 일어나는 모든 일들 가운데 길을 만들어 나가요.
Katikati ya mambo yote ambayo kwenye shamba kwa yale maneno ya Mungu njia inatokea.
이 길은 아무도 못 만드는 길이에요.
Ile njia yeyote haiwezi kuzuia.
그 길을 보고 많은 사람들이 렘넌트를 증인으로 볼 수밖에 없어요.
Ile njia kwa wengi wataona wale kama mashahidi.
그리고 여기에 또 의사의 꿈이 많더라고요.
Na pia nimeona wengine watakuwa madaktari katikati yao.
예수님은요, 이 땅에 오셔서요, 모든 사람을 치유하고 회복하셨어요.
Yesu alipokuja kwenye ulimwengu aliwaponya wote na kuwarejesha wote.
예수님은 죽은 자도 살리세요.
Yesu alifufua mpaka waliokufa.
치유 못할 일이 없어요.
Sasa hivi hakuna jambo ambalo yeye haliwezi.
내 가정, 내 현장, 내 생각, 내 마음 모든 것을 치유하고 살리실 수 있어요.
Anaweza kuponya na kuokoa mashamba yangu, maeneo yangu na familia yangu.
저도요, 우리 교회에서 의사분들을 만나는데요, 의사도 치유 못하는 병이 앞으로 얼마나 많은지 몰라요.
Hata kwenye kanisa langu nimekutana na madaktari. Kuna magonjwa mengi mangapi ambayo madaktari hawataweza kuyaponya huko mbele, kuyatibu.
근데 우리 렘넌트들은 육신도 의사죠.
Lakini mtu wetu ninyi madaktari wa kimwili mnaweza kuponya, lakini pia madaktari wa kiroho.
영적인 의사죠. 운명사주팔자에서 다 해방받을 수 있는 그 참된 치유를 할 수 있는 치유자잖아요.
Ninyi waponyaji ambao mnaweza mkaleta uponyaji katika hata ile hatima.
그리고 그 비전을 듣고 말씀을 듣는데, 아,
Nimesikia zile ndoto na yale maono.
이게 이들의 인생을 결정하겠구나.
Sema kumbe hivi vitu vitaamua maisha yao sasa.
그리고 또 남자 렘넌트들은 꿈이요,
Na pia ndoto za ninyi remnant wa wavulana,
군사라면서요.
wengine mnataka kuwa askari, wanajeshi.
군인. 정말로 만왕의 왕이 승리하셨어요.
Kweli huyu mfalme wa wafalme alishinda.
하나님의 아들이 나타나신 것은 마귀의 일을 멸하려 하심이라.
Kudhihirisha kwa mwana wa Adamu kutokea lazivunje kazi ya Ibilisi.
승리하신 분이요, 내 안에 우리 군인들 안에.
Huyu aliyeshinda Yuko ndani yangu, ndani ya wanajeshi wetu.
그들이요, 이 아프리카뿐만 아니라 하나님의 나라를 지키는 자들인 거예요.
Hawa sio tu Afrika, watakuwa walinzi wa ufalme wa Mungu.
그래서 제가 꿈을 듣는데요.
Mimi nasikiliza ndoto zao.
아, 이 아이들이 복음을 들은 아이들이구나.
Kumbe wao wamesikiliza Injili Bwana.
그 그리스도의 제자로 서는 아이들이구나.
Hawa watasimama kama wanafunzi wa Kristo.
우리의 인생을 결정하는 것,
Kitu ambacho kinaamua maisha yetu,
불신자들의 인생을 결정하는 것, 근본 문제예요.
kitu ambacho kinaamua maisha ya wasioamini, matatizo ya asili.
그렇다면 전도자인 우리의 인생을 결정하는 것은 그 근본 문제, 영적인 문제를 다 끝내시고 지금 우리와 함께 하시는 그 하나님이 나에게만 주신 그 말씀, 언약 그대로 내 인생이 결정되어지는.
Kama ni hivyo, kitu ambacho kinaamua maisha yetu sisi wainjilisti, kumaliza matatizo ya asili yale, huyu Mungu ambaye pamoja na sisi, neno ambalo amenipa mimi tu, agano, litakwenda kuamua maisha yangu kama lilivyo.
나 왜 이렇게 안 되지?
Hivi kwa nini mimi niko hivi siwezekaniki?
그거 아니에요.
Sivyo ilivyo.
나 왜 이렇게 못하지?
Hivi kwa nini mimi nashindwa namna hii?
그거 아니에요.
Sio hicho.
나는 할 수 없어.
Mimi siwezi.
그거 아니에요.
Sio kitu hicho.
내 모습을 보고 누가 나를 좋아하겠어?
Nani hivi atanipenda kwa kuangalia mimi taswira yangu?
그거 아니에요.
Sio hivyo.
나는 이런 과거가 있었는데 내 오늘의 현실은 이런데
Mimi nilikuwa na mambo ya nyuma ya namna hii. Ukweli wa sasa hivi uko hivi.
그거 아니에요.
Sio kitu hicho.
그게 내 인생을 결정하지 않아요.
Hicho kitu hakiamui maisha yangu.
우리의 인생을 결정하는 것은 마귀의 일을 멸하신 그 하나님의 말씀이에요.
Kitu ambacho kinaamua maisha yetu, neno la Mungu ambalo lilivunja kazi ya Ibilisi.
이 아프리카 선교교회에 아프리카를 바꾸는 결정적인 말씀이
Kanisa la Afrika Mission Church, neno la Mungu ambalo litafanya litakwenda kubadilisha kwenye muda wa maamuzi.
진짜 여러분의 가슴 속에 담기기를 바래요.
Kweli naomba mliweke ndani mioyo yenu neno hilo.
이 아프리카를 통해 시대를 바꾸는 언약이 우리의 마음속에 결정짓기를 바래요.
Agano ambalo lipo ndani mioyo yetu ambalo litakwenda kubadilisha Afrika liwe ndani mioyo yenu.
이거를 위해서라면요, 진짜 모든 걸 멈추고 집중해도 돼요.
Kwa ajili ya kitu hicho, simamisheni vyote, mweke umakini huko.
그게 제일 빠른 길이에요.
Hiyo ni njia ya haraka zaidi.
하나님께는 하루가 천년 같고 하루가요, 진짜 순간 여긴 거예요.
Mungu anasema siku moja ni kama miaka 1000. Ni kama huo muda ni mchache sana.
그래서 저는 그걸 믿어요.
Hata mimi naamini kitu hicho.
그래서 말씀이 결정되기 전에는요, 안 움직여도 괜찮고 응답이 안 와도 괜찮아요.
Kabla neno la Mungu kufanya maamuzi, sifanye chochote, hata kufanya chochote hamna shida. Hata majibu yasipokuja hamna shida.
결정되는 순간 그 말씀이요, 30배, 60배, 100배 열매 맺는 거예요.
Muda wa maamuzi, neno la Mungu leta matunda mara 30, 60 na 100.
그래서 마귀의 일은 뭡니까?
Kazi ya Ibilisi ni nini nimesema?
의식주에 매여서
Ukamatwa na chakula, mavazi na malazi.
그것에 내 인생을 결정짓지도 못하는 그것에 내 인생을 빼앗기게 하는 것.
Nichukulie maisha yangu kule kwenye kitu ambacho hata kiwezi kuamua maisha yangu.
니를 증명해봐.
Hebu jidhihirishe wewe.
내 자존심, 내 상처 건드려서 쓸데없는 것에 내 인생이 매이게 만드는 것.
Kujivuna kwako. Anagusa majeraha yako. Anakufanya uingie kwenye maisha ambayo hayana maana mwisho wa siku.
가장 중요한 우선순위, 예배를 빼앗는 것.
Kitu cha muhimu, kipaumbele. Anachukua ibada kwa kwanza.
그게 마귀의 일이에요.
Hiyo ni kazi ya Ibilisi.
이제는 그것이 아니라 말씀 속에 정말로 우리 아프리카 선교교회를 통해서
Kwa hiyo sasa sio kitu hicho. Ndani ya neno la Mungu, kweli kupitia kanisa hili la Africa Mission Church,
길이 없는 곳에 길이 나고 묶이고 매인 곳에 참 해방이 있고
maeneo ambako hamna njia kuwepo na njia, tupate uhuru kwenye maeneo ambayo tumefungwa,
진짜 만왕의 왕과 함께 하나님의 나라를 확장하는
tu pamoja na mfalme wa wafalme, tuwe kwenye eneo la kueneza ufalme wa Mungu
이 땅에서 가장 멋있는 교회가 되기를 예수 그리스도 이름으로 축원합니다.
kwenye ulimwengu, liwe kanisa bora zaidi kwenye ulimwengu. Na bariki kwa jina la Yesu Kristo.
돌아가서도 기도할게요.
Hata nikirudi nitakwenda kuombea
다시 만나는 그날까지
mpaka ile siku tutakapokutana tena.
우리의 말씀, 우리의 인생을 결정짓는 나에게만 주신 그 언약을 꼭 붙잡고 언약의 여정을 가기를 기도합니다.
Kitu ambacho kinaamua maisha yetu, kitu ambacho nimepewa tu mimi, hilo agano ukamate lazima. Nitaombea muende kwenye hizo safari za agano.
기도하겠습니다.
Naomba tuombe.
죄를 짓는 자는 마귀에게 속하나니 마귀는 처음부터 범죄함이라.
Atendaye dhambi ni Ibilisi. Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
하나님의 아들이 나타나신 것은 마귀의 일을 멸하려 하심이라.
Kwa kusudi yule mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
마귀의 일을 멸하시고 하나님의 나라의 일로 우리를 부르시니 감사합니다.
Akazivunja kazi za Ibilisi. Asante kwa sisi kwa ajili ya ufalme wako.
40일 동안 감람산에서
Pale mlima Mzeituni kwa siku 40
하나님의 나라의 일을 보았던 자들과 같이 우리를 축복해 주옵소서.
pamoja na wale walioona kazi ya ufalme wako Mungu. Tubariki sisi.
이제는 더 이상 의식주에 매이지 않게 하옵소서.
Tusifungwe tena kwenye chakula, mavazi na malazi.
하나님의 입에서 나오는 말씀의 부자들이 되게 하여 주옵소서.
Mtoto watu ambao tutakamata neno lako.
나의 환경으로 상황으로 나를 증명하지 않게 하시고
Mungu nisaidie hali yangu na mazingira yangu yasinidhihirishe mimi.
하나님의 형상이 엄청난 생명력이 있는
Mfano wako Mungu, uwezo mkubwa wa uzima wako.
전도자의 축복을 찾게 하여 주옵소서.
Nitafute baraka za mwinjilisti wa namna hiyo.
그 어떤 순간에도 경배 대상을 바꾸지 않는
Hata muda wowote ule nisibadilishe kitu cha kuabudu.
예배자로 이 현장을 축복해 주옵소서.
Bariki ile eneo langu la ibada.
하나님이 구별하신
Mungu Uliyetofautisha.
전도자들이 일어나게 하여 주옵소서.
Ruhusu wainjilisti ambao umewatofautisha watokee.
하나님이 구별하신 중직자들이 일어나게 하여 주옵소서.
Mungu, ruhusu viongozi wa kanisa ambao umewatofautisha.
하나님이 구별하신 렘넌트가 일어나게 하여 주옵소서.
Mungu, ruhusu remnant ambao umewatofautisha wainuke.
우리 선교사님을 부르시니 감사합니다.
Mungu, asante kwa kumuita missionary wetu.
아프리카 복음화의 모델적인 응답이 임하게 하여 주옵소서.
Mungu, ruhusu majibu ya kimfano ya uinjilishaji wa Afrika.
아프리카의 성경적인 전도운동이 회복되게 하여 주옵소서.
Mungu, rejesha uinjilishaji wa kibiblia Afrika.
예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu Kristo.
아멘.